Mtu atasoma asome ile Mathayo sura ya 8 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 15. Mathayo sura ya 8 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 15.
Mathayo. Mgonjwa wa kupooza anaumwa sana. Yesu akamwambia, nitakuja nimponye. Yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu, nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya. Yesu aliposikia hayo alistaajabu, akawaambia wale waliomfuata, amini nawaambieni, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli. Nami nawaambieni ya kwamba wengi watakuja kutoka mashariki na magharibi, nao wataketi pamoja na Ibrahimu na Isaka na Yakobo katika ufalme wa mbinguni, bali wana wa ufalme watatupwa katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Naye Yesu akamwambia yule akida, nenda zako na iwe kwako kama ulivyoamini. Mtumishi wake akapona saa ile ile. Hata Yesu alipofika nyumbani kwa Petro, akamwona mkwe wa Petro, mamaye mkewe, amelala kitandani, hawezi homa. Akamgusa mkono, homa ikamwacha, naye akaondoka akawatumikia.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hapa tunaona kwamba somo letu linahusu kutambua mamlaka ya Yesu. Na tukiangalia pale katika mstari wetu wa kukumbuka ambao Mathayo ile sura ya 8 mstari wa 8 inasema kwamba yule akida akamjia akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba tunaanza na utangulizi, anasema kwamba mwalimu anasema katika sura hii ya 8 Bwana Yesu anaonyesha uthibitisho kamili kwa taifa la Israeli kwamba kwa kweli yeye alikuwa Masihi aliyeandikwa katika manabii. Mfano wa Isaya alikuwa ametabiri kwamba Masihi atafungua macho ya vipofu, kuzibua masikio ya viziwi, kuponya walemavu na mabubu wataimba. Tukisoma ile Isaya tunaona kwamba huyu manabii, na maana nabii alitabiri, nabii Isaya alitabiri kwamba Yesu atakuja kuponya vipofu, kuzibua masikio ya viziwi, kuponya walemavu na mabubu wataimba. Tukisoma ile Isaya ile sura ya 35 mstari wa 5 mpaka wa 6. Hebu soma pale haraka haraka. Isaya sura ya 35 mstari wa 5 mpaka wa 6.
Biblia inasema, ndipo macho ya vipofu yatafumbuliwa na masikio ya viziwi yatazibuliwa. Ndipo mtu aliye kilema atarukaruka kama kurungu, na ulimi wake aliyebubu utaimba. Maana katika nyika maji yatabubujika na vijito jangwani.
Amina. Kwa hiyo tunaona kwamba hata Isaya nabii alitabiri kwamba Yesu atakuja kuyafanya haya. Ina maana atazibua masikio ya viziwi, ataponya vipofu, vile vile mabubu wataimba. Bwana Yesu asifiwe. Na mwalimu anazidi kutuambia kwamba kwa kutimiza unabii huu wote, Yesu alithibitisha kwamba alikuwa ni Masihi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba Isaya alitabiri kwamba Yesu atakuja kuponya, ataponya vipofu, viziwi watasikia na wale mabubu wataimba. Huu ulikuwa ni utabiri na kwamba ulithibitishwa kwamba Yesu kweli alikuwa ni Masihi. Na mwalimu anazidi anatuambia kwamba kwa kuchunguza maandiko hayo, Waisraeli hawakuwa na shida kumtambua Yesu kuwa ni Masihi wao, lakini hakuna aliyekuwa kipofu kama wao wasiotaka kuona hayo. Hapo katika somo la leo tutaona mamlaka makuu ya Kristo juu ya ugonjwa wa ukoma, ugonjwa wa kupooza na ugonjwa wa homa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa tutaanza na somo lenyewe.
Ambayo tutaangalia somo la kwanza kabisa, mamlaka juu ya ukoma, ambayo tumesoma pale maandiko, lakini turudie tena maandiko yanayohusu mamlaka juu ya ukoma. Tusome ile tena Mathayo sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Mathayo sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Neno la Mungu nasema ameshasoma pale. Kwa hiyo tunaona kwamba Yesu aliposhuka mlimani, watu wengi walimfuata. Mtu mwenye ukoma alipita mbio akamsujudia na kumsihi amponye. Mwenye ukoma huyo alitambua mamlaka au uwezo aliokuwa nao Yesu, na hivyo alikuwa na imani kwamba Bwana Yesu anaweza kumponya. Na imani ya kweli haikatishwi tamaa wakati wowote. Hapa mwalimu tunaona kwamba anaelezea jinsi yule mwenye ugonjwa wa ukoma alipokuwa amemkimbilia Yesu ili aweze kumtakasa. Mwalimu anazidi anatuambia kwamba ukoma ni mfano wa maalum wa dhambi, kwa sababu unachukiza, unaharibu maisha, unaambukiza, na kwa namna fulani hauwezi kuponywa na mwanadamu. Wakoma katika hali ya kawaida hawakuguswa. Kwa kumgusa mkoma, basi mtu aliweza kuambukizwa. Katika jamii ya Kiyahudi kumgusa mkoma kulimfanya mtu kuwa na unajisi kidini. Maana yake hakuweza kuabudu pamoja na mkutano wa Israeli. Lakini Bwana Yesu alimgusa na kusema naye maneno ya uponyaji wake, mara ukoma wake ukatakasika. Anasema maana yake ni kwamba Yesu ana uwezo wa kusafisha na kumthibitisha mtu aliyesafishwa kuwa mwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba yule ambaye alikuwa ana ugonjwa wa ukoma alimkimbilia Yesu mbio ili aweze kumponya. Kwa hiyo imani yake ndio ilimfanya kwamba aponywe ugonjwa wa ukoma. Na hapa mwalimu anasema kwamba anafananisha ukoma na dhambi. Kwa nini unafananishwa? Anasema ugonjwa wa ukoma unafananishwa na dhambi kwa sababu zifuatazo. Tuone kwamba kuna sababu ambazo zinapelekea kwamba ugonjwa wa ukoma unafananishwa na dhambi kwa sababu zifuatazo. Moja, tunaona kwamba ukoma ulikuwa ugonjwa unaoathiri mwili mzima na mara nyingi ulisababisha vidonda na uharibu viungo na uharibifu wa viungo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba huu ugonjwa wa ukoma ulifananishwa na dhambi kwa sababu gani? Ulikuwa ugonjwa unaoathiri mwili mzima na mara nyingi ulisababisha vidonda na uharibifu wa viungo. Tuje kwenye dhambi, kwa nini unafananishwa? Anasema kwamba ukiangalia kwenye dhambi uharibu moyo wa mwanadamu kiroho, huondoa usafi wa kiroho na huleta maangamizi ya ndani. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kwamba ukoma unaharibu viungo vya mwili, lakini tunaona kwamba unafananishwa na dhambi kwa sababu ni dhambi inaharibu moyo wa mwanadamu. Vile vile hata kiroho huondoa usafi wa kiroho na huleta maangamizi ya ndani. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposema maangamizi ya ndani, ina maana inaharibu hata moyo huku ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kama tunavyoona ukoma unaharibu baadhi ya viungo vya mwili, na vile vile dhambi inaharibu, inaleta maangamizi ya ndani, yaani huondoa usafi wa kiroho, vile vile huharibu moyo wa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba huu ukoma ulikuwa unafananishwa na dhambi. Zipo sababu. Sababu ya pili ambayo inapelekea ukoma ufananishwe na dhambi, tunaona kwamba ugonjwa wa ukoma unaweza kuwa nayo alitengwa na jamii. Kwa hiyo tunaona kwamba ukoma ulikuwa unaambukizwa kutoka mtu mmoja na mwingine. Vile vile hivyo mtu aliyekuwa na ukoma wakati alikuwa anatengwa na jamii, yani anatengwa na jamii. Kwa hiyo tunaona, tuje sasa upande wa pili kwenye dhambi. Anasema kwamba dhambi inaweza kuathiri watu wengi, kueneza tabia mbaya na kuvunja mahusiano na Mungu na hata jamii. Huku tunaona kwamba huku kwenye ugonjwa wa ukoma huku tunaona kwamba huambukiza, yani kunatoka mtu mmoja kwenda mwingine, na dhambi nayo inaenea. Tunaona kwamba inaenea, hueneza tabia mbaya na kuvunja mahusiano na Mungu na hata jamii. Bwana Yesu asifiwe. Inaenezaje?
Na ndio maana tunaambiwa kwamba sisi tuliookoka unakuwa unaangalia, yaani sio kila mtu mfanye rafiki. Bwana Yesu asifiwe. Hatukatazwi kuchangamana, tunachangamana kama kawaida kwa sababu tunaishi pamoja, lakini uwe makini nani, yani nani ambaye utakuwa rafiki yake, nani ambaye utafuata, kwa sababu dhambi inaeneza na tabia waga. Ukiwa na unaambatana na mtu ambaye ana tabia fulani, wanakwambia mara nyingi unaweza na wewe ukajikuta unaingia kwenye ile tabia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba dhambi inaeneza, Bwana Yesu asifiwe, kama inavyoeneza ugonjwa wa ukoma. Kwa hiyo sisi ambao tumeokoka tuangalie marafiki ambao wa kuambatana nao mara kwa mara, lakini hatukatazwi kuwa pamoja na watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Namba tatu anasema kwamba kwa nini huu ukoma ulikuwa unafananishwa na dhambi? Anasema waliokuwa na ukoma walitengwa na jamii na hawakuweza kuabudu hekaluni. Tunaona kwamba wakati ule ambao watu walikuwa na ukoma walikuwa wanatengwa na jamii na walikuwa hata pale hekaluni walikuwa hawawezi kuabudu. Tunaona huko kwenye dhambi tunaona kwamba dhambi hutenga mtu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kule tunaona kwamba wale wa ukoma walikuwa wanatengwa, ina maana walikuwa hawaruhusiwi hata kuabudu hekaluni. Lakini tukija kwenye dhambi, dhambi inamtenga mtu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa unafanya dhambi, ina maana unaweka pale, yani unaweka daraja kati ya wewe na Mungu, inakutenganisha kati ya wewe na Mungu. Hebu tusome yale maandiko, tusome ile Isaya sura ya 59 mstari wa 12. Isaya sura ya 59 mstari wa 12.
Isaya 59 mstari wa 12. Maana makosa yetu yamezidi kuwa mengi mbele zako, na dhambi zetu zashuhudia juu yetu. Maana makosa yetu tunayo pamoja nasi, na maovu yetu tumeyajua. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba maovu, yaani dhambi inamtenga mtu na Mungu. Kama ilivyokuwa zamani, tunaona kwamba hawa ambao walikuwa na ukoma walikuwa wanatengwa, yaani hata kuabudu, kuja hekaluni kuabudu walikuwa wanatengwa. Na tunaona kwamba dhambi nayo inamtenga mtu na Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba ugonjwa wa ukoma ulikuwa unafananishwa na dhambi kwa mambo hayo. Jambo lingine ambalo lilikuwa linafananishwa ukoma na dhambi, tunaona kwamba ukoma haukuwa na tiba ya kawaida. Mtu alihitaji muujiza wa Mungu kuponywa. Kwa hiyo tunaona kwamba mtu ambaye alikuwa na ukoma haukuwa na tiba ya kawaida, yaani mtu alihitaji muujiza wa Mungu kumponya. Na tunaona kwamba huku kwenye dhambi, tunaona kwamba dhambi haiwezi kuondolewa kwa jitihada zao za kibinadamu, bali kwa damu ya Yesu Kristo pekee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona huku kwenye ukoma, ukoma haukuweza kutibiwa kwa kawaida, yani katika hali ya kawaida, ilikuwa inahitaji muujiza wa Mungu ndipo mtu aweze kuponya ukoma. Na tunaona kwamba dhambi haiwezi kuondolewa tu, labda umetenda dhambi ukasema mimi labda hii dhambi itaondolewa. Hapana, mpaka aiondolewe kibinadamu, bali kuwa na damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo ndipo dhambi itaondolewa, au kwa toba ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome ile waraka wa kwanza wa Yohana, ile sura ya kwanza mstari wa 7. Waraka wa kwanza ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 7.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 7, Biblia inasema, bali tukienenda nuruni, tarudia, bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote.
Amina. Tumeona kwamba damu ya Yesu ndio inatusafisha dhambi zote. Kwa hiyo dhambi haiwezi kuondolewa kwa juhudi za kibinadamu. Labda mimi nimetenda dhambi, labda natumia juhudi zangu za kibinadamu kuondoa dhambi. Hapana, bali kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo dhambi inasafishwa kwa damu ya Yesu Kristo. Vile vile tunaona kwamba ukoma ulifananishwa na dhambi. Tunaona kwamba mtu aliyeponywa ukoma Alihitaji kwenda kwa kuhani kuthibitishwa kuwa amepona na kutoa sadaka ya utakaso. Tunaona kwamba wakati mtu ambaye alikuwa ameponywa ukoma ilibidi sasa aende kwa makuhani kuthibitishwa kuwa ameponywa, amepona na anatoa sadaka ya utakaso. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kipindi kile. Lakini katika huku ilifananishwa dhambi kwa sababu anasema mtu anayetubu dhambi zake anahitaji kwenda kwa Mungu kwa toba ya kweli ili apate msamaha wa utakaso wa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba wale wenye ukoma walikuwa wanaenda kwa kuhani, walikuwa wanaenda kujionyesha na kutoa sadaka ya ili watakaswe. Lakini tunaona kwamba huku ilifananishwa dhambi kwa sababu gani? Mtu ambaye alikuwa amefanya dhambi, mtu anayetubu dhambi zake anahitaji kwenda kwa Mungu kwa toba ya kweli, kwa toba ya kweli ili apate msamaha wa utakaso wa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome ile Zaburi wa wazi kabisa juu ya mamlaka ya Yesu akitenda miujiza ya uponyaji. Kwanza kabisa anasema kwa mtu mwenye ugonjwa wa ukoma uliofikiriwa na Wayahudi kusababisha unajisi, yaani kumfanya mtu kuwa mwiko kuhusu mambo ya dini. Vile vile kila aliyemgusa mkoma alikuwa najisi. Ametoa pale maandiko, anasema hata hivyo Yesu alinyosha mkono wake na kuugusa akaponya. Hapa anaelezea jinsi tulivyojifunza mara ya kwanza kwamba Yesu alimgusa. Watu walikuwa wanaona wale wagonjwa wa ukoma kama ni najisi, lakini Yesu alimgusa na kumponya. Bwana Yesu asifiwe. Namba mbili anasema kisa cha kuponywa kwa mtumishi akida wa jeshi la Kirumi. Ni mara chache katika Injili ambapo wasio Wayahudi wanamwomba Yesu awasaidie. Ametoa pale maandiko kama kuna mtu anaandika Mathayo sura ya 15 mstari wa 21 mpaka 28, anasema simulizi hili linafanana kwa namna nyingi, na katika tukio hilo Yesu anawaonya Wayahudi kwamba wengi wao wangeachwa nje ya ufalme wa Mungu, lakini mataifa kutoka nchi za mbali na karibu wangeingia kwa sababu ya imani yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba alikuwa anaonyesha kwamba wale ambao walikuwa wanadhania kwamba wale wacha Mungu, lakini wao wangekosa ule ufalme wa Mungu. Watu wangetoka kutoka mashariki, wale ambao sio Wayahudi, ina maana wale ambao hawamjui Mungu, unashangaa wao ndio wanaingia katika ufalme wa Mungu. Alitoa fundisho pale, anasema kwamba, anaendelea kusema kwamba kwetu sisi inatufanya kwamba tunaweza kutengwa na yale ya Mungu anayoyafanya kwa kufuata mapokeo ya wanadamu na kushindwa kuziamini nguvu za ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe.
Basi Baba, katika somo hili Bwana, Baba, somo hili likawe chachu katika maisha yetu Bwana. Hata mtumishi wako Baba ambaye amenena maneno ya uzima, ukaendelee Baba kumtumia sawasawa na mapenzi yako. Ni kupitia jina la Yesu nikiomba na kushukuru, wote tuseme amen.
Amen.